Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Goro Isaiah, natoka katika kanisa la Bahati Ministries Kayole. Leo ningependelea kunena nawe kuhusu maadui, watu ambao wako na uhasama ndani yao, ambao hawakutakii mema, unacheka nao, unajaribu kuwafanyia mema, lakini hayo mazuri yote ambayo unafanya wao hawaitaki, lakini hawataki kukuonyesha wazi, hawaitaki, lakini baadaye utaona kwa vitendo kile ambacho wanafanya, ndiposa ujue kwamba kumbe watu ambao umekuwa ukidili nao ni maadui. Kuna siku ambapo kuna mtu alienda katika kijiji fulani, ako na ng'ombe, ako na mbuzi, ako na kondoo. Bahati mzuri hizi ng'ombe zake zilikuwa ni ng'ombe ambazo zilikuwa katika nyakati za kuweza kukamuliwa. Mke wake akamwambia, kwa sababu sisi ni wageni area hii, wacha tuwaite majirani zetu na tuwapatie maziwa wawe wakikunywa, sababu tumwangalia wengi tukaona hawana maziwa. Kwa hivyo ni vyema tuwaonyeshe upendo, tuwaonyeshe wema. Kila asubuhi anatuma wafanyikazi wake kuwapatia maziwa. Kwa bahati mbaya, kuna siku alikuwa anaenda malishoni kwenda kulisha ng'ombe zake. Ng'ombe zake 9 wakaanguka kwa shimo. Akarudi mbio kuita watu wa kijiji wamsaidie kutoa wale ng'ombe. Wakamuuliza ni ng'ombe wangapi wameingia, huwezi toa peke yako? Akasema ni ng'ombe 9. Watu kila mmoja alitoa excuse ya kutotaka kwenda kumsaidia. Akabaki peke yake, akaanza kusononeka na kuumia roho ya kwamba jameni, nani atanisaidia, ng'ombe wangu atakufa pale. Alipoondoka, wale wanavijiji walibaki wakakuwa katika kikao peke yao. Wakasema hawa ng'ombe ikifika jioni usiku tutaenda na tutoe mchanga na tuwazike pale ndani. Huyu ndio yule amekuwa akisaidia hawa, lakini wanapangilia kuzika ng'ombe wake. Kweli ilipofika nyakati giza imeshaanza kuingia, kila mmoja alichukua jembe, akajivua shati, akatoa makoti, wakabaki vifua wazi, wakaanza kuchimba mchanga na kuanza kuzika wale ng'ombe. Hawa ndio wale walikuwa wanapewa maziwa. Naomba unisikize vizuri. Wakati ambapo hawa ng'ombe walikuwa wanazikwa, kila ng'ombe alikuwa anajaribu kujikung'uta na kutoa yale mchanga. Wanajaribu kuzika, lakini ng'ombe wanakuja juu. Wanajaribu kuzika, ng'ombe wanakuja juu. Wanajaribu kuzika, ng'ombe wanakuja juu. Ghafla bin vu, ng'ombe wakafika pahali wanaweza kutoka, wakatoka, wakaanza kutoroka, wakarudi kwao. Wale watu wakabaki na mshangao. Ninaleta ujumbe kukwambia hivi mpendwa, kuna watu ambao wanakupangia mabaya hata sasa hivi. Watoto wako wasisome, ndoa yako iharibike, biashara yako irudi chini. Lakini imeandikwa katika Zaburi 35 mstari wa 7 la kwamba walinichimbia shimo ili niangamie, ili nitumbukie. Yaani walichimba shimo ili biashara yako iharibike, ili ndoa yako hata unapokuwa katika hiyo harusi, hiyo ndoa yako isiende kuwa ndoa ya furaha. Iwe ni ndoa ya malumbano, iwe ndoa ambao kila siku ni hospitali baada ya hospitali, mnachukua loans, hizi loans zinamalizikia hospitali, gari lako lisiende, iwe ni kila siku ni kwa garage. Walipeketi peke yao pahali waki Walinong'onezana ya kwamba ni vipi tutamwangamiza. Bible inasema katika Zaburi 35 mstari wa 7, walinichimbia shimo lakini wao wenyewe watatumbukia. Imeandikwa katika Ayubu, the book of Job 18 verse 8, ya kwamba waliniwekea mitego katika viganja vya miguu yangu. Kuna wengi wamewekewa mpaka shida hata za kansa. Unafikiria ni kansa, kumbe mchoro ilichorwa pahali. Unakuwa katika hiyo shida usiku na mchana, unashindwa kwa nini hii yangu haiendi, hizi arthritis kwa nini haziendi, kwa nini malumbano ndani ya hii nyumba haiishi? Kumbe kuna pahali watu walienda wakaketi, wakaona vile mnavyoishi vizuri katika ndoa yako, wakaanza kuchora vile wataiharibu, wakasema tutaweka mtego. Imeandikwa katika Ayubu 18 verse 8 ya kwamba waliweka hizo mitego katika viganja vya miguu. Ninasema leo kunaye Simba wa Yuda aliye hai. Imeandikwa katika book of Psalms 40 verse 2 ya kwamba alinivuta akanitoa katika lindi la tope, akaniweka katika mwamba ulio imara, akanifunza wimbo mpya. Wanatamani uwe na wimbo wa kulia. Leo ninatangaza Bwana anakufunza wimbo mpya, wimbo wa ushindi, wimbo wa kuleta afya katika maisha yako. Watoto watasoma, wakatae wakubali, iwe walienda kwa washirikina, wachawi na waganga, wakavuta nyota yako, wakaiviringa, wakaweka hizo vitu hata mpaka ndani ya bahari. Tunasema ya kwamba hata huko ndani ya bahari Kristu Yesu anaitwa maji ya uzima. Hata kama walizificha wakaziweka mpaka ndani ya misitu, huko ndani ya misitu Kristu Yesu bado anaitwa mti wa uzima. Leo nimeleta neno ambalo ni neno la uzima kwa yule ambaye anaona kwa dakika hii yale anapitia sio sehemu yake, yale anapitia sio sehemu yake. Ninasema katika Isaiah 54 mstari wa 17, Isaiah 54:17, no weapon fashioned against you shall prosper. Pengine ninaongea na mtu ambaye kwa sasa hivi amepitia yale amepitia, anasema ni mazito, anaona ni kama hawezi, anaona ni kama yale amepitia hakika hawezi. Imeandikwa katika Mathayo 15 mstari wa 13 ya kwamba chochote ambacho Bwana hakupanda kitang'olewa. Tunakuja kuyang'oa leo katika jina la Yesu Kristo. Ni sijui ni mtu anapitia mambo yapi ama mambo gani, wawe walikupangia ya kwamba wewe kwa uzuri na wema ambao umewafanyia wao watakufanyia machafu. Imeandikwa katika Jeremiah 40 verse 4 ya kwamba leo ninatoa nyororo katika mikono yako. Hiyo minyororo imefunga biashara, tunaiambia bye bye. Hiyo minyororo imefunga tumbo, utumbo wa mama fulani akaitwa majina ambayo sio ya kuheshimika. Tunaye Jehova ambaye atakuheshimisha, ambaye alipatia Sarai mtoto akabeba katika miguu yake. Tunasema huyo Yesu bado yuko kwa uwezo wake Kristo Yesu. Bible inasema katika Proverbs 30 verse 30 ya kwamba cha kwanza yeye ni simba. Imeandikwa katika the book of Revelation 3 verse 8 ya kwamba nishaweka mlango mbele yako, wala kuna mwanadamu awaye yote atakayefunga. Wacha waende nchi gani, wacha waende kwa mganga anaitwa nani, ama aitwa kwa majina gani ya kutisha. Sisi simba wetu anatisha, anaitwa Simba wa Yuda, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Isaiah 61 verse 7 inasema badala ya kuwa na aibu atakupatia tena zaidi mara mbili ya yale ambayo ulikuwa nazo huko nyuma. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana atakuinua, Bwana atakutetea, Bwana atakushindania, Bwana atakupigania.
Kuanzia leo mambo yako ambayo unaenda kuyatenda yanaenda kuwa mazuri. Imeandikwa katika the book of Job 22 verse 8 ya kwamba kuanzia leo, dakika hii tunaongea na wewe, yale ambayo unaenda kufanya, unaenda kushika kwa mikono yako, iwe ni biashara ulikuwa umewekwa na ikafungwa, tunasema inaenda kwa vizuri. Mimi ninayenena nawe mtu msikilizaji, mtizamaji, nimepitia mazito. Kuna wakati ambapo mimi na mke wangu tukiwa tu tunaishi Nairobi, kupitia kwa mikono ya watu ambao pia wanaitwa watu wa Mungu, tulifungwa sio na watu wa nje, watu ambao wako kwa pulpit na pia wanasema Bwana asifiwe. Nikateseka miaka 14, hasikuwa na uwezo. Nikaambia mke wangu hata aweze kutoa mtoto wangu wa pili, ili sababu hatuwezi, hatukuwa tunaweza, lakini Mungu aliye hai, Kristo ambaye ana uwezo, akanitoa katika lile la tope, nikiwa katika mkutano kule Mathare, Bwana akanifungua. Ninasema katika Job 22:28 ya kwamba kuanzia sasa chochote ambacho unaenda kutenda, inua mikono yako tuombe na tumwambie Bwana asante. Chochote ambacho unaenda kufanya kinaenda kwa vyema, wakatae wakubali, kinaenda kwa vyema, kinaenda kufanyika vizuri kwa uwezo wake Kristo Yesu, inaenda kutendeka vizuri. Ninasema ya kwamba tunaye Simba wa Yuda, tunaye Simba wa Yuda. Micah 7 verse 8, ama ninasema Mika 7 mstari wa 8 inasema, adui zangu msinichekelee, hata hapa nimeanguka, kunaye Mungu bado. Dada yangu, hapo umeanguka katika hiyo shida ya uchochole, ya shida na dhiki, ya magonjwa, ya mateso, kunaye Mungu bado. Atarudisha tumaini pale hapana tumaini, hata maadui wacheke. Hosea 8 verse 7 inasema ya kwamba Waisraeli wanapanda, na wanapopanda wanapanda yale vitu ama vile vitu ambavyo vinakaa kama hewa. Kuna watu ambao wanapanda hewa. Ndoa akiingia ni kama hewa. Hata akiingia kwa ndoa ameshaogopa tayari. Anasema pengine hii itaharibika vile ile iliharibika. Ninaogopa kuwa na jina mbaya sababu watu washanijua. Hata pengine unatembea pale watu wananong'onezana, watu wanatupiana macho, wanasema mtoto wako ameoa msichana wa area hii ama kijiji kile, mkataze mara moja haraka. Tunaye Simba wa Yuda. Colossians 2:14 inasema aliyavuta yale yote ambayo yaliandikwa. Kama waliandika biashara haiendi, leo tumeleta damu ya Yesu Kristo, atayavuta. Kama imekuwa ya kwamba ni magonjwa, yule kijana aliyekwama kando ya kidimbwi miaka 38, hiyo ni Yohana 5, alipokutana na Simba wa Yuda, Yesu Kristo ambaye habagui, hana ubaguzi, akamwambia nini nikutendee siku ya leo? Mimi ninasema ni wewe utasema. Ungependelea Kristo akutendee jambo gani? Tunaambia arthritis, kama Bwana anayavuta yote, arthritis inaondoka. Imeandikwa katika Colossians 2:14, alivuta yale yote yaliyoandikwa. Iliandikwa utachukua loan, ufungue biashara na isisonge. Walivyoandika wakiwa katika mikutano yao ya wachawi na waganga na washirikina. Leo tumekuja na Yesu Simba wa Yuda. Bible inasema katika Jeremiah 23:29, neno langu ni moto, neno langu ni nyundo, litapasua miamba vipande vipande. Tunaenda kupasua hizo miamba ambazo ameweka vipande vipande, na mtu atainuka leo katika kitanda cha uchochole, kitanda cha shida na umasikini. Kwake Kristo Yesu inawezekana.
Kwake Kristo Yesu inawezekana. Sijui tunaenda kuomba na nani. Kwake Kristo Yesu inawezekana. Sijui tunaenda kuomba na nani ambaye amekuwa akiteseka, mara nyingi amechekelewa, nyumba yake inafungwa kila mara, inaongezwa kifuli baada ya kifuli. Bible inasema alivuta yale yaliyoandikwa, kile ambacho kimeandikwa katika maisha yako. Tunamleta Yesu Simba wa Yuda, atayavuta siku ya leo. Mama ambaye alikuwa amevujwa na damu kwa miaka 12, Bible inasema hata waganga wa area ile walishachukua mali yote alokuwa nayo, kama ni ng'ombe zilienda, kama ni mbuzi ziliuzwa, kama ni kondoo ziliuzwa, hata kuku zikaenda, akabaki sasa ako bure. Naamini ya kwamba hata katika lile boma kukafika wakati ambapo labda pengine watu wakamwambia sasa umebaki na Mungu wako. Ninaongea na mtu ambaye amebaki na Mungu wake, anasema mimi jameni, hata kuangalia kushoto kulia, nimebaki na Mungu wangu. Huyo ndio mtu ambaye namuhitaji kwa siku ya leo, huyo ndio namuhitaji. Akatukaende naye na kuambia Bwana Baba, ni wewe tumebaki nawe. Marafiki pengine wengine wameshatoroka, kuna wengine labda hata washiki simu, lakini tunaye Bwana aishie milele. Tutamwambia saizi tukiwa kwa magoti, lazima atafungua moja siku ya leo. Isaiah 22:25 inasema siku hiyo misumari iliyopigwa kwa kasi itang'olewa. Tumekuja kuzing'oa leo hizo vitu ambazo zimewekwa na wachawi na waganga, hizo ambazo hizo za majini, tunaenda kuzing'oa hizo majini leo, hata ziwa ni majini za aina ngapi ama za aina gani, tumekuja kuzing'oa leo katika jina la Yesu Kristo. Tumekuja kuzing'oa leo. Jina lako Bwana lihimidiwe. Tunaenda kuomba nawe. Yeyote ambaye amepokea ujumbe huu, jua ya kwamba Kristo yuko hata wa leo. Kuna wakati mimi singeweza hata kulipa nyumba. Landlady wangu akaweka mbuzi akawa kama jirani yangu. Huyo mbuzi alipoona hata akipiga piga, ilikuwa ni nyumba ya mabati, hiyo mguu yake singeweza kutoka, sababu unapohama lazima uwe na pesa ya kwenda nao kwingine. Labda naongea na mtu ambaye ako katika hali amefika mwisho. Mimi kuna wakati nilifika mwisho, badala kutoa ile mbuzi akaongeza mbuzi mwingine wa kike. Usiku zinapiga kelele, hey, oh, ha, hey. Lakini sikuhama. Imagine ni mamangu mzazi kutoka nyumbani ndiye alikuja akanilipia nyumba hapa Nairobi. Badala ya mimi kusaidia mama, ni mama alikuja kunilipia. Kumaanisha shetani alikuwa anataka kunifedhehesha. Shetani alikuwa anataka kunipa aibu. Shetani alikuwa anataka kuniweka chini, anitengeneze kama dasta anayopitia. Kuna watu sasa hivi waganga na wachawi wamewaweka katika hali ambayo hawaheshimiki, hakuna heshima, ndoa inaharibika, ndoa inavunjika vunjika, unashindwa ni nini kiliendelea. Kumbe adui alipangilia kuiharibu. Leo tumemleta Yesu Simba wa Yuda. Oh, amesema ya kwamba yeyote aliye na mizigo mizito ayalete kwake, uyalete kwake, atakutwisha ile mizigo, atatoa ile mizigo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hiyo mzigo inaenda, hiyo mzigo inaondoka. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hiyo mzigo inaenda sasa hivi. Tunaenda kuomba nawe, tunaenda kuomba nawe. Imeandikwa katika the book of Zechariah 4 verse 7 ya kwamba hata kama shida, dhiki za Zerubabeli ni mizito kama milima na ikaenda juu. Kumbuka milima inaonekana na mbali. Pengine shida zako watu wameanza kuziona na wanaziongea. Kuna wengine unaongea nao unafikiria wanacheka nawe, kumbe wanakucheka. Wanacheka sababu watoto wako hata waendi shule, sababu mke wako amekuwa kila mara miscarriages, kila mara unapoteza kazi, kila mara biashara yako inaanguka.
Bible inasema katika the book of Zechariah 4 verse 7 ya kwamba hata kama shida za Zerubabeli ni mirefu, ni mizito kama milima, lakini mimi Ebeneza El Gibor Jehovah Shalom Yahweh Adonai nitayatandaza, nitaitandaza iwe kama meza, iwe kama meza, iwe kama tableland, pahali unaweza kutembea na bila kujikwaa. Huyo ndio Yesu tumeleta. Ni nani tunaenda kuomba naye? Ni nani atainua mikono tukaombe na yeye? Ni nani atainua mikono tuseme, Bwana we niwezeshe jioni ya leo? Bwana, katika jina la Yesu, tizama huyu mama, tizama huyu baba, tizama huyu mtoto mdogo, tizama huyu msichana. Relationships zake zimekuwa zikiharibika, anajaribu vile anavyoweka hazifui dafu, anajaribu vile anavyoweza hazisongi. Baba, watizame kwa moyo, macho yenye huruma. Pigania watu wako Jehova, shindania watu wako Baba yangu, pigania huyu mama jemedari. Baba, pahali hapana njia, tengeneza njia, vile ulitengenezea Waisraeli njia kwenye jangwa, ukawatengenezea njia kwenye bahari, ukawatengenezea njia pahali tumaini liko imeshaisha. Wakiangalia nyuma wanaona Farao, wakiangalia mbele wanaona bahari, wakiangalia kushoto wanaona milima, wakiangalia kulia wanaona misitu. Hapo Baba ndio ulitengeneza njia. Tengenezea huyu mama njia, shindania watu wako Baba yangu, pigania watu wako Mungu wangu, waonekanie Ebeneza, katika jina la Yesu Kristo nimepata kuomba na kuamini, amen. Mpendwa mtizamaji, mimi ambao nimeongea nawe naitwa Mchungaji Goro Isaya, natoka katika kanisa la Bahati Ministries Kayole. Nambari zangu ni 0733 79 49 10. Narudia, nambari zangu ni 0733 79 49 10. Namba yangu nyingine ni 0707 70 5376. Narudia, namba yangu nyingine ni 0707 70 5376. Mungu wetu mwenye rehema, Mungu wetu mwenye utukufu, Mungu wetu mwenye ushindi, akuinue leo, akutetee leo, akushindanie, akupiganie, akutetee, akutoe katika hali ya uchochole, akuweke juu ya mwamba ulio imara, katika jina la Yesu Kristo nimepata kuomba na kuamini. Umesikiaje?
Imekuwa powerful sana.
Iko sawa?
Imekuwa powerful sana.
Ya kwanza nayo.
Imekuwa powerful sana.